Yanga sasa tuna sabu 5 bora nje. Kubit na mtu yoyote inawezekana. Yaani nikikupangia kikosi cha kwanza kinacheza na cha pili kinacheza, huku tunachukua kombe. Yaani tunaweza kucheza mechi mbili kwenye siku. Hapa tunauma tunapata, na huko tunapocheza tunapata. Kikosi kicheze hapa Tanzania, akaya Bushwalibu Msheli, akaye Mwamnyeto na nani ule anamuita Aziz Andambwile. Fullback huko anacheza Kibwana Shomari, fullback huko anacheza Boka. 4 na 5 hapa nimemaliza. Namba 6 anacheza Duke Oga Abuya, namba 8 anacheza Shua Boy. Wings anachukua Dennis Nkane, Wings anachukua Max Nzengeli. Sawa eh? 9 na 10 Dube anacheza na ule Lasane Kouma. Alafu kikosi cha kule huko tunacheza ligi ya mabingwa, huku ligi inaendelea. Ligi ya mabingwa kule golini DDR. 4 na 5 Baka na Jobu. Fullback Israel Patrick Mwenda, fullback Shabalala. Midfield Mudathiri Haya Basi namba 8, namba 6 Balla Conte. Kwenye wings yuko anachukua mtu mmoja aitwa Clement Mzize kama hajaondoka. Maana hela ile alowekewa ile unaweza ukawa mwehu ukipangiwa. Clement Mzize. Alafu hii wings ya huku anachukua Pacome Zouzoua. Namba 9 Andy Boyeli, namba 10 ule mtoto jana amefanya balaa anaitwa Dumbi ya Mamadusi, astaghfirullah.
Dumbia.
Ha! Iko kikosi make kule napata na huku napata. Inawezekana ndio alichokuwa natuzidi Al Ahly. She wachezaji wanaotimia ndani 10 na nje wanasabu 4 bora. Sisi wachezaji wanaoanza ndio wao wao, nje maji machafu. Ndio ndugu zetu hao. Wanasajiliwa wachezaji vizuri tu. Na sasa hivi hapo unasikia kelele tuna timu. Wakicheza na Yanga mechi hii, uongozi umevunjika, Mangungu hatumtaki, wale wachezaji waondoke. Timu imekufa.
Bwana, kwa upande wa Clement Mzize, ofa ambayo amepewa anastahili kwamba ayache afuate kile ambacho wanachokihitaji management yake au aende tu kwa kile ambacho amepewa.
Kwa hiyo hivyo ukiwa kama professional unahitaji baraka sehemu zote mbili. Na ndio maana anasema itakuwa ngumu kwa Yanga. Lakini pia na wachezaji nao wanajua sasa hivi mpira ni biashara, biashara kubwa. Miongoni mwa biashara kubwa sasa inayoenda kwa kasi na watu wanatia hela nyingi ni mpira. Saudia watu wanalipwa mahela ambayo ukiwekewa wewe unakuwa mwehu. Mtu analipwa mshahara. Kwa hiyo kwa Clement kusema aondoke ni kwenda kujaribia yeye kwenye karia yake na kuonekana mtovu wa nidhamu. Lakini kama Yanga wangeheshimu mtoto wa kimaskini aende akachukue mahela yake hayo mengi. Na hapa ndo wana mkataba, maanake bilioni 2 itakuwa ya Yanga na Clement. Kuliko akiondoka mwakani anakuwa hela yote ni ya Clement. Kwa hiyo aondoke, wafikie tu makubaliano, aondoke huku akiwa sawa sawa, ndio inakuwa nzuri.
Yes, bwana, Simba nao wamefanya usajili. Lakini kubwa ambalo wamezungumza, wamesema kwamba safari hii wanasema ubaya ubwela part 2. Nataka nijue katika usajili ambao wameufanya, una doubt yoyote kutokana na kile ambacho walichokutana nacho ndani ya msimu uliopita, wakikosa kombe la aina yoyote ndani yao?
Sina doubt kwa usajili wao, kwa sababu usajili si ni kamari. Natangulia kusema vile kama nilivyosema mwanzo, usajili ni kamari. Wachezaji wamekuja wengi. Kwa maoni ya kawaida unatakiwa useme ila usimalize maneno. Wamekuja wachezaji wengi, yani zaidi ya wachezaji si 5 si 6 wametambulishwa. Sasa unaweza ukasema bwana ule mmoja ndo utumbo, afu mwakani yeye ndo akawa bora kuliko wengine. Lakini sitakuamini yani mtu ashinde Mamelodi aje kuweza Simba. Na sio ashindwe, asicheze kabisa. Maana yake sikumbuki mara ya mwisho nimekumuona kwenye pitch. Lakini pia sitaki kuamini kama wachezaji watakuwa wamesajiliwa afu ni uvundo. Ila kwa sababu ya yule jamaa yule top ana tabia hizi, inawezekana amekusanya 300 300 zake 50 akachukua wachezaji ili mwakani tena wakati wa 4. Lakini sisemi moja kwa moja kama ni wabovu, mpaka tuone kwenye pitch. Hata wale mwaka jana kina Mutale walikuwa wazuri tu, walipotoka wazuri, namba zinaongea, lakini walipokuja hapa walipocheza na Yanga tu shughuli imeisha, sio wachezaji.
Yanga.
Kwa hiyo shida sio Simba. Simba wanaweza kuwa wanapata wachezaji wa daraja lao, lakini pakishakuwa na Yanga tu wanakuwa wabovu.
Unadhani kwa upande wa Jonathan Sowah ambaye ameimbwa sana ndani ya Young Africans kwamba ataenda kuchezewa katika Yanga, lakini na pia Simba wao walimsema sana kwamba ni mchezaji hafai kuichezea Simba. Kile leo hii tumeona amesajiliwa Simba na tayari anaonekana kuwa lulu. Pengine kuna kitu anaenda kukifanya ndani ya Simba Sport na Simba kuweza kuwaka zaidi.
Anafanya bora Sowah kwa sababu one of the best striker of Tanzania. Sowah. Yaani utakuwa muongo ukisema sio striker. Utakuwa muongo.
Upande wa nidhamu anaona ataweza
Kwa upande wa nidhamu sasa, hapo ndo kuna kazi. Lakini kama aina wachezaji wao tushawaona wengi. Kama Mario Balotelli sijui kuna kina Barton wale, hapa hapa tulikuwa na Bernard Morrison. Ni kumwekea ngumu tu kwenye mkataba. Lakini one of the best, yani best striker kwa Tanzania, jamaa ni mzuri. Sema sasa atakupa kitu gani Simba, hiyo ni mtihani. Yaani hapo maana yake sisi tunakuwa watabiri kitu gani atakupa, lakini kwa striker ni striker mzuri. Sasa atakachokichangia Simba ndo mtihani, siwezi kujua. Unaweza ukaona kule Singida alicheza vizuri Simba pakagoma, au akacheza vizuri yeye wenzio akashindwa kumpa ule ambacho yani ile faida ya kucheza wengi. Maana yake wachezaji wanacheza 11 sio mchezo kama wa ngumi. Ngumi unaingia peke yako, kocha anaimba nje kule, jab jab. Yeye anaimba nje, ajua tajabu inaumaje wala light inaingiaje. Lakini mpira unakuwa kuna watu 10. Kwa ubora wa mtu mmoja unahitaji na mchango wa wale watu wengine. Yaani kama striker atakuwa anafunga kipa hakuna. 9 kwa 14 mnafunga. Lakini kama kipa anadaka striker afungi. Bila bila na kule bila bila. Huku afungwe na kule amfungi. Kwa hiyo so anaweza akachangia. Lakini kwa adabu wa kusema Yanga sio amemkosa. So sawa, yani haiwezi kuwa sawa. Yaani Yanga angemhitaji, angechukuliwa vile vile. Wangemchukua kwa sababu hata yeye mwenyewe amehakikisha katoka kwao kaletwa hapa Tanzania kucheza na kamuita mpaka malaika Engineer Hersi baba yake, majina yote mazuri. Lakini ndo anavyokuwa binadamu wote. Ikija swala la pesa anabadilisha, sio utu, hata unyama unabadilika ikija kuja swala la pesa. Lakini kwa Tanzania sisi ndo majiant, yani Simba na Yanga ndo majiant. Ndio maana watu wanamuona Faisal anauma meno, anacheza vizuri. Lakini hawezi kutukanwa, hawezi kuimbwa kama hajaja kucheza Simba au Yanga. Kwa hiyo sio apambane tu, lakini Simba nao amwekee kipengele kigumu kwenye mkataba. Kwa sababu jamaa anaonekana short temper, yani ukimgusa tu kama hindi shughuli imeisha. Sasa watu wakishatambua kama yule ni mtu wa kukasirika, atakuwa achezi. Na mtingisho unamgonga kwenye mbavu mara moja, ya pili anakubabua nyekundu, mnacheza kwenye mpira watu wako nusu. Kwa lakini striker mzuri.
Bwana, Simba wametinga katika kambi yao kuandaa ndani ya kuandaa msimu ujao. Tumeona wametinga ikiwa hawajatimia kwa maana ya mabeki alikuwa hajatimia. Lakini tumeona Che Malone Fondoh amepewa thank you. Huenda yule aliyesajiliwa huyo Mkenya yule anaitwa Lusheni sikosei. Anaenda kuziba pengo la Che Malone Fondoh au bado anahitaji mtu mwingine?
Kwa Che Malone hata thank you nao amechelewesha. Walitoka mpe tangia mwaka jana. Che Malone amechangia magoli ya kufungwa matatu ya Simba. Yaani ni beki ambaye hakutakiwa kukaa beki. Yaani kama ni namba alitakiwa acheze namba 6 na huko kuendelea. Kwa sababu beki ukishakuwa unajiamini kuliko vyovyote ndio vile anavyofanya yeye. Anakaba vizuri atachoma. Wakati timu inahitaji pointi 3, yeye ndo anachoma. Mechi inaisha wamefungwa usare. Kwa hiyo thank you imemfaa tu. Lakini yule anayekuja ataziba, hapo ndo kuna kazi. Beki si ndo ule alotoboa kipini yule? Ah, mimi yule kanichanganya. Siko naye. Beki hawezi kuwa mzuri vile. Tushamaliza mabeki hao kwa Ulaya. Kwa hiyo kama ndo hivyo wajiandae tu. Beki hawezi kuwa vile.
Kwamba hawezi kwa ofa.
Ametoboa kipini mzuri mweupe. Sasa watu wanamsifiaje yule? Unamwambiaje anakaba? Beki kisiki ndo yule. Hapo kaniacha kidogo.
Kwani shida kutoboa, shida nini?
Shida vyote, yani huwezi ukawa mzuri afu nafasi yako beki.
Mabeki anatakiwa na sura ngumu.
Sio sura ngumu hata mtu wa kazi. Sasa muangalie yule jamaa yani. Yaani yeye kama kaja kupiga picha na zile jezi. Unajua jezi imeonekana nzuri kwa sababu yake. Hawezi kuwa beki. Yule natangulia kusema leo na uhakika sio beki. Kashindwa Mamelodi na amekuja huku na ana vipini. Ligi yetu kivyetu vyetu. Subiri umuone.
Bwana Elie Mpanzu Kibisawala ameimbwa sana ndani ya Young Africans kwamba atakuwa ndani ya Young Africans ndani katika msimu huu. Lakini leo hii tumeona ametoa rasmi pale Ismailia pale Misri kwa maana ya kufanya maandalizi ya msimu ujao.
Pengine Simba wao inaweza kawa ni furaha kubwa sana kuona Kibisawala anaendelea ndani ya Simba Sports Club.
Kwani kuna afisa habari hata mmoja Yanga aliwahi kusema wamemsaini au anamtaka?
Mbona mpaka wanajiita majina?
Elie au Elia Mpanzu?
Sema Elie.
Basi kumbe ni uongo. Yaani kama ni furaha wanatengenezewa wao furaha. Mchezaji wa kwenu na mkataba naye anakuja Yanga kucheza kwa nani? Mchezaji gani ametoka Yanga kutoka Yanga kwenda Simba au Simba kuja Yanga? Ana mkataba nani? Hakujawahi kutokea kwenye nchi. Labda tu alivyofanyia uhuni kwa Morrison tu. Yaani ana mkataba na alicheza Simba na tukaambiwa saini sio ya Yanga. Lakini yule ni mchezaji wao. Kwa hiyo furaha wanalazimishiwa wao tu kwa sababu hawana furaha. Lakini kusema eti Mpanzu akiwekwa jezi sijui bado yupo una furaha, ukiwa shabiki unajitoa tu akili. Si ana mkataba? Kwani si unasikia kote wanasema ana mkataba? Ingekuwa ana mkataba, anatakiwa na Yanga anabakia Simba, basi Mpanzu ndo ana akili. Huwezi kuacha biriani ukala miogo ukasema unapata nguvu. Nguvu ya ninja.
Kwa taarifa za ndani wanasema Yanga wao walitia pressure tu ili mradi Mpanzu awape pressure Simba, na inasemekana kwamba Simba wao wamempa ofa kubwa sana kiasi kwamba kila atakachokifanya mle ndani ya Simba atakuwa analipwa hela, iwe ni kupiga goli kulenga nje atalipwa hela, akiingiza goli anapewa hela, akitoa assist anapewa hela. Hii yote inasemekana kwamba ni Young Africans ndio wamesababisha aweze kupewa ofa hizo zote.
Na mimi nilitamani sana yule abakie. Sababu mwaka jana tuliambiwa huwezi kuchukua kombe hujamkaba Mpanzu. Lakini yule Mpanzu ndo alikuwa anatambaa kwa miguu. Yaani mpira umemshinda sasa anatembelea mikono. Kwa akibakia na mwaka huu naonyesha tena anachukua kombe na Mpanzu yupo. Waache wampe ofa yoyote hata ya malaika. Alipo mpaka hata akiingia uwanjani akigeuka hivi alipo. Utakuwa umefanya vizuri. Ila watimie. Mimi natamani kidogo mechi iwe chachu kama mechi ya Azam. Unajua mwaka huu mna kichwa kinauma kwa Ibenge na Azam. Azam ananipaga mechi ngumu ana Ibenge. Ibenge ndo ananipaga mechi ngumu akiwa timu yoyote. Yaani hata atangazwe Ibenge timu yake jiwe. Akicheza na Yanga mechi inakuwa gumu. Kwa hiyo hapa nina stress na Azam. Lakini kwa Simba nitawanywa tu.
Bwana, usajili wote uliofanyika
Yaani kama vile mwembe wa uani, ukiwa uani mwembe hauhangaiki, unatikisa tu.
umuogopi Kante.
Kante huyu hata Ulaya hamna mtu anajiita Kante. Yuko huyu mwanaume yuko Saudia yule. Anatosha kuwa yeye tu Mfaransa yule. Ukisikia mtu mwingine kapewa jina, waseme Kate au Take. Hawezi kuwa Kante shehe. Kante mmoja tu duniani.
Bwana, tumalize basi. Unaona sasa ni msimu aina gani utakao kuja wa 2025 26? Itakuwa ni msimu aina gani ikiwa timu zote zimejipanga vizuri vya kutosha kabisa katika saji zao, lakini hata makocha pia ni wa makocha makubwa sana.
Utakuwa msimu mzuri tu. Lakini mimi nitakuwa bingwa. Simba na Azam wahangaike kutafuta nafasi ya pili. Simba Azam wewe, Singida washajitoa toa, wanachukua wachezaji wabovu wabovu ndio wanatia kwenye timu yao. Simba na Azam wahangaike kutafuta nafasi ya pili. Mimi sitengenezi timu. Mimi nimeboresha sehemu ambazo zilikuwa zimeondoka watu. Sasa sehemu ambazo zimeondoka watu waliokuja ndio majini kabisa. Wewe kwa muda wako ingia Instagram afu ingia akaunti ya Yanga, mwangalie yule mtoto anavyopiga pasi, anafukia mashimo. Yaani eneo ambao mpira unatakiwa ufike ndio unafika. Sasa pale ndo mazoezini. Sikwambii kwenye mechi Pacome kanuna, Max kanuna. Yaani mimi nachukua ndoo nafasi ya pili ya Simba au Azam. Wajipange. Lakini itakuwa ligi nzuri.
Baba, nikushukuru sana.
Asante sana.